Dalili ya homa kwa watoto wachanga au ongezeko la joto la mwili wa mtoto mchanga ni dalili ambayo wazazi wengi na baadhi ya kina mama wengi wanaonyonyesha huwa wanaichukulia poa sana, hususan kwa watoto ambao wana umri chini ya miezi mitatu. Wengi wanaona kama dalili ya kawaida, lakini ni dalili ambayo huwa inaashiria kwamba inawezekana kuna ugonjwa ambao unaendelea kwa mtoto huyu, au kuna maambukizi ya virusi au maambukizi ya bakteria au shida nyingine ambazo mtoto huyu anaweza kupitia na anatakiwa kuweza kuwahi hospitali. Kama ulikuwa hujui, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza ukasubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Dalili ya homa au kuongezeka kwa joto la mwili wa mtoto mchanga, au wengine wanasema kwamba kuchemka kwa mtoto mchanga au kuchemka mwili wa mtoto mchanga. Dalili hii ni dalili ambayo huwa inaashiria vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwa mtoto wako ambaye ni mchanga, hususan watoto ambao wako chini ya miezi mitatu. Ni muhimu sana kuweza kujua, inawezekana ikawa inaashiria kuna maambukizi ya bakteria, virusi au kuna shida ambayo inaendelea mtoto huyo anaipitia. Na mara nyingi unakuta dalili hii iko moja tu, hakuna dalili nyingine. Tumezoea kwamba inawezekana mtoto akawa anachemka, anaweza akawa analia sana kwa sauti ambayo ni kali, wakati mwingine inawezekana mtoto anashindwa kupumua au hataki kunyonya. Hizo dalili zinaweza kaashiria kwamba mtoto huyo ana shida, na wengi wanawahi kwenda hospitali. Lakini mtoto akiwa na dalili moja tu ya kuchemka, wengi huwa wanaenda tu kununua paracetamol, wanazitumia na mwisho wa siku wanachukulia poa. Kumbe ni kitu ambacho sio cha kuchukulia poa, hususan kwa watoto wao ambao wako chini ya miezi mitatu. Hapa nazungumzia mtoto ambaye ana umri toka amezaliwa mpaka amefikisha miezi mitatu. Sasa watoto hawa mara nyingi joto lao la kawaida kabisa la mwili, joto lile ambalo linasoma la mwili wao ukipima kwa kutumia kipima joto kama hichi ambayo tunaita digital thermometer, mara nyingi joto lao huwa linaanzia 36.5 centigrade mpaka 37.4 centigrade. Ndio joto ambalo la kawaida kabisa kwa watoto hawa. Lakini pia watoto hawa wanapokuwa wamechemka au wana homa au mwili wao joto lao limeongezeka kuliko kawaida, linaweza likaanzia 37.5 kwenda juu. Japokuwa kwa watoto hawa tunasema kwamba joto ambalo linasoma kuanzia degree 38 centigrade kwenda juu, huwa tunasema watoto hawa wanakuwa na changamoto ya homa au wana fever, au tunasema kwamba joto lao haliko kawaida, limeongezeka. Sasa unaweza kuwa unajiuliza maswali, kwa nini nimesema joto hilo mpaka 37.4 ni joto la kawaida, na kwa nini nimesema kwamba joto ambalo linaanzia 38 kwenda juu ndio inaonyesha kwamba watoto hawa wana homa? Tunajua kwamba kuna njia mbalimbali ambazo huwa zinatumika kuweza kupima joto kwa watoto. Hususani kuna njia kama tatu hivi ambazo huwa zinatumika, japokuwa ziko zaidi ya hizo. Sasa njia ya kwanza kabisa ambayo huwa inatumika ni ya kuweka hapa kwenye kwapa au chini ya kwapa. Lakini kuna njia nyingine ambayo huwa inafanyika ya kuweka thermometer kama hii au huku mbele unaweka mdomoni. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo wanaweka kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo njia ambayo ni gold standard au ni nzuri zaidi ya kuweza kutambua joto la mwili la mtoto huyu mchanga ambayo iko recommended ni njia ya kutumia haja kubwa, ambayo joto lake huwa linasoma kuanzia 36.6 na wakati mwingine linafika mpaka 37.9. Likianzia 38 kwenda juu inawezekana ikaashiria kwamba huyu mtoto joto lake limeongezeka na inawezekana ni homa. Sasa hii joto ambayo nimesema la kawaida ambalo wazazi wanaweza kafanya na mara nyingi imezoeleka, na siku hizi hatupendi sana kutumia njia ya haja kubwa kwa sababu unaweza kuambukiza magonjwa au kuna changamoto zinaweza kutokea kama mtoto ana shida ya kutoka damu. Na wakati mwingine kuna baadhi ya wazazi hawajui jinsi ya kuweza kuitumia kwa sababu kuna mafuta au Vaseline unatakiwa upake ili kuhakikisha kwamba hautamuumiza kwenye njia ya haja kubwa, kwa sababu kuna wengine anaweza kaingiza afu akamtoboa mtoto akaanza kutoka damu, kitu ambacho kuepuka hizi changamoto zote, basi mzazi unaweza ukatumia tu kwa kutumia hapa chini ya kwapa au kwenye kwapa ukapima. Sasa ukipima kwenye kwapa, joto la kawaida la mtoto mchanga huwa linasoma kuanzia 36.5 mpaka 37.4 degree centigrade. Kwa joto likianzia kusoma 37.5 kwenda juu linakwenda 37.8, linakwenda 38 kwenda juu, ni vema kuweza kwenda hospitali. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inapelekea homa kwa watoto wachanga ambao ni kubwa, hususan hawa chini ya miezi 6, mara nyingi ni maambukizi ya virusi. Virusi mbalimbali ambavyo watoto wanaweza kuvipata kwa njia mbalimbali, inawezekana kwa njia ya hewa au inawezekana haukuzingatia usafi, basi wakapata maambukizi ya virusi. Watoto huwa wanapata joto lao la mwili linaongezeka zaidi. Lakini pia sababu nyingine zikawa ni maambukizi ya bakteria. Hawa watoto wanaweza kawa wameambukizwa na bakteria kwa sababu ya mazingira, labda kuwanyonyesha katika mazingira ya usafi, au uliwapatia baadhi ya vyakula wakiwa mwanzoni kabisa kabla ya kufunga ile miezi 6. Unajua kwamba mtoto ambaye toka umejifungua mpaka amefikisha miezi 6 anatakiwa kunyonya maziwa ya mama tu. Hautaki kuweza kumchanganyia vitu vingine kwa sababu maziwa ya mama yana kila kitu na pia na maji ya kutosha. Sasa unakuta kuna baadhi ya wazazi wanakuwa hawana hii elimu, mwisho wa siku wanawapa maji na wanawapatia maambukizi ya bakteria. Lakini wakati mwingine watoto wachanga wanaweza kupata homa kwa sababu ya kuchomwa chanjo. Mojawapo ya chanjo ambayo inapelekea homa kwa watoto hawa wachanga ni chanjo ambayo huwa ina combination ya chanjo tatu ndani yake. Tunazungumzia diphtheria, kuna pertussis, lakini pia kuna tetanus toxoid. Hasa chanjo hizi wakichoma, mara nyingi watoto unakuta ndani ya masaa mawili matatu mpaka masaa 48 au ndani ya siku mbili mtoto huyu anachemka sana, na wazazi wengi wanakuwa wanalalamika kwamba mtoto amechoma chanjo, na tunajua chanjo hiyo inachoma upande kwenye paja la upande wa kushoto. Sasa akichoma hii chanjo, mwisho wa siku unakuta mtoto amechemka balaa, na mwisho wa siku wazazi wengi wanakuwa na wasiwasi. Sasa usiwe na wasiwasi. Wazazi walio wengi wakiona kama mtoto amechemka yuko nyumbani, basi huwa wanachukulia zile tabia za kawaida kama walizonazo wao wanapokuwa wamepata homa au wamechemka. Wananunua paracetamol, utakuta anachukua paracetamol yake anasoma, kwa sababu hii paracetamol ina maelekezo ya Kiswahili hapa kwa hiyo anaona ni rahisi sana kuweza kuitumia. Anachukua paracetamol kama hii, mwisho wa siku anapima kile kiwango ambacho kinatakiwa, anampa mwanaye. Akiona homa imeisha, mwisho wa siku anaendelea na shughuli zake, kama ni kulima shambani ataendelea shambani, au kama alikuwa anashona ataendelea na shughuli zake, na mwisho wa siku anashindwa kuweza kumpeleka mtoto hospitali. Tunajua kwamba mojawapo ya sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea homa kwa watoto ni malaria, na tunajua kwamba malaria yanaweza kuathiri watoto hususan ambao wako chini ya miaka 5 huku kwetu Tanzania na hizi nchi za tropic ambao kuna malaria. Hasa malaria mara nyingi yakipata watoto wadogo ambao ni wachanga yanaweza kuleta athari kubwa sana kwa watoto, na mwisho wa siku katokea changamoto kubwa sana. Sasa wazazi wengi wanawapa paracetamol na mwisho wa siku wanaamua kuwaacha watoto na kuendelea kuwapatia, kwa sababu inawezekana mtoto ana dalili ya homa tu, anaweza kunyonya, anaweza kula vizuri, basi anaendelea na shughuli zake na vitu kama hivyo. Tunajua kwamba homa au fever tunasema kwa kitaalamu, au kuchemka kwa mwili ni kama kengele ya mwili, inaashiria kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, au kama na maambukizi ya bakteria. Maanake mwili unapeleka taarifa kwenye ubongo, ubongo unarudisha taarifa kwa kurespond, kwa kutengeneza mazingira ambayo joto linakuwa kubwa, ambalo wale wadudu kama ni virusi au bakteria watapata changamoto ya kuendelea kuzaliana kwa sababu joto liko juu. Kwa hiyo ile ni kama mwitikio, lakini pia inakupa kama alarm kwako wewe kwamba huyu mtoto uweze kumpeleka hospitali na daktari aweze kumchunguza na vipimo viweze kufanyika. Unapompa dawa ya kupunguza homa kama paracetamol au ibuprofen, mwisho wa siku ni kwamba joto linapungua na mwisho wa siku unakuwa umeondoa ile alarm ambayo ilikuwa inakuambia kwamba kuna umuhimu wa kuweza kumpeleka mtoto huyu kwenda hospitali. Sasa kinachotokea ni kwamba unaweza ukamchelewesha mtoto kwenda hospitali na mwisho wa siku ukamkosa mtoto huyu au ukasababisha wewe mwenyewe kwamba kama ilikuwa ni ugonjwa wa kawaida kuweza kufanya vipimo ukapewa dawa uweze kurudi nyumbani za kumpatia huyu mtoto, mwisho wa siku atakiwa kuweza kulazwa kwa sababu umemchelewesha kwenda hospitali. Au kama alikuwa na maambukizi ya kawaida, kwa mfano alikuwa na mafua ya kawaida, basi mwisho wa siku wale bakteria wanaweza kapita kwa njia kwenye mfumo wa upumuaji wakaenda kwenye mfumo wa damu na ukapata septicemia, lakini mwisho wa siku akapata changamoto ambazo ni kubwa sana. Wenzangu na mimi, kwa wale ambao kama mtoto ambaye ana changamoto nyingine, kwa mfano inawezekana na maambukizi kwenye uti wa mgongo ambao tunaita meningitis, mwisho wa siku kasababisha wewe na mtoto muweze kulazwa kuhakikisha kwamba mtoto anapewa dawa ambazo ni za IV ambazo anatakiwa aweze kulazwa. Sababu ziko nyingi sana ambazo zinapelekea na changamoto zake ambazo ziko ni kubwa sana. Sasa homa mara nyingi inaweza kaambatana na dalili nyingine ambazo wazazi wengi sasa hapo wanaanza kuchukulia serious. Ingawa kuna dalili tatu ambazo nitaweza kuanza kuzitaja ambazo ni muhimu sana, hususan mtoto yoyote ambaye ni mdogo au ni mtoto ambaye yuko chini ya mwaka mmoja, anapokuwa na hizi dalili ni vyema uweze kuwahi hospitali, ambazo zitakuwa naambatana na dalili ya homa. Dalili ya kwanza kabisa kwa mtoto itakuwa Ni homa ambayo nimeisema hapa kwamba homa joto linapoanzia 37.5 kwenda juu, hususan 38 kwenda juu, ni vema kuweza kwenda hospitali. Japokuwa kwa watoto ambao wako chini ya miezi 3, hiyo dalili ikiwepo peke yake ni vema kuweza kwenda hospitali. Lakini kwa watoto wengine wakati mwingine zinaweza zikawa zinaambatana na dalili zingine ambazo zinawapelekea wazazi wengine wakawa serious na wengine wasiendelee kutilia userious. Dalili ambazo zinaweza kuambatana na zikaashiria kwamba kuna hatari, ya kwanza kabisa ni mtoto kushindwa kula. Unaweza kukuta mtoto kama alikuwa ananyonya, unakuta hataki kunyonya, au mtoto unakuta hataki kabisa kuweza kusogea kwenye ziwa na wakati huo anachemka. Dalili nyingine inawezekana mtoto hapati mkojo. Kama alikuwa anakojoa mara 4 mara 5 kwa siku, unakuta mtoto hakojoi. Dalili nyingine ni mtoto kushindwa kupumua. Unakuta mtoto anapata shida sana kuweza kupumua, au pua zake hivi vitundu vya pua vinatanuka, kifua chake au kimetumbukia ndani, ambayo tunaita lower chest indrawing, kimeenda ndani, lakini anapata shida ya kupumua. Na wakati mwingine ukikaa na mtoto jirani unaweza kujua kabisa kwamba mtoto anapumua haraka haraka au anashindwa kupumua. Hizi dalili ambazo nimesema ni tatu ambazo zinaambatana na dalili namba 4 ambayo ni ya kuchemka au homa, ni vema kuweza kuwahi hospitali kwa watoto wa aina yoyote, awe na miaka 2, ana mwaka 1.5, mwaka 1, miezi 8, miezi 9. Vile vile kuna dalili nyingine ambazo zinaweza zikawa zinaambatana na hizo, ikiwemo kama mtoto anakuwa mkali, tunasema yuko irritable, hataki, yani ukimbembeleza hataki, mtoto analia muda wote, hataki kuwa na mawasiliano, kama anafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Pia dalili nyingine unaweza kukuta mtoto anatapika, mtoto wako anatapika au anahalisha, au mtoto wako yani unakuta hayuko comfortable, muda mwingi analia sana, yani analia ile sauti ambayo ni kali, ambayo tunasema ni high pitched voice ambayo analia. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambazo zinawezekana sitazitaja hapa au dalili ambazo sitazitaja lakini zinaashiria. Lakini kuna dalili nyingine ambayo baadhi ya watoto wanaweza kapata kwenye utosi hapa. Unakuta kwa kawaida watoto ambao wako wadogo utosi wao huwa unashuka na kupanda. Sasa unakuta utosi wao umevimba. Hii inaashiria kwamba kuna shida kwenye ubongo wao, inaashiria kwamba inawezekana na maambukizi kwenye mfumo wa fahamu hususan uti wa mgongo ambao tunaita meningitis. Lakini vile vile anaweza kuwa na dalili nyingine nyingi ambazo kama mtoto amechoka sana, mtoto anapumua kwa shida, na wakati mwingine wakati akilala na koroma sana, na dalili nyingine nyingi sana ambazo sitaweza kuzitaja zote hapa, japokuwa zinaweza zikaashiria kwamba mtoto wako ana shida. Sasa kuna mambo ambayo baadhi ya wazazi kama nilivyosema wanafanya kimakosa, kwamba unakuta anachukua paracetamol, anasoma hapa hii kwenye hili box kama ilivyoandikwa, anampa paracetamol. Kwa watoto ambao wako chini ya miezi 3, hii dawa si nzuri kwa sababu maini yao hayajakomaa. Kuna hii dawa inaenda kuchakatwa kwenye ini. Maini ya hawa watoto hayajakomaa. Unapompa hizi dawa, maana yake unamuongezea changamoto. Kwa hiyo unaweza kuona kama unamsaidia, lakini unamuongezea shida. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba unapokuta mtoto wako wa chini ya miezi 3 amechemka, hauna uhakika. Kuna wengine wanaendaga kununua antibiotics. Kama nilivyosema, mojawapo ya sababu kubwa sana inayosababisha kuchemka kwa watoto sio maambukizi ya bakteria. Kama ni maambukizi ya bakteria, kama una uhakika umefanya vipimo, antibiotic ndio choice yao ya kuweza kutibu. Lakini kama mtoto ana homa na haujafanya vipimo, usikimbilie kununua dawa ambazo zinaitwa antibiotic, Ampiclox, Amoxicillin, sijui dawa gani nyingine nyingi ambazo unaweza kutumia. Hautakiwi na haushauriwi kuweza kuzitumia hizo dawa. Ni vema kuhakikisha kwamba kwanza kabisa ukiona joto liko 37.5, 37.6, 37.8, 9 mpaka 38 au wakati mwingine 38.2, usimpe paracetamol mtoto. Hatua ya kwanza ambayo unaweza kuifanya ni kumpa maji kama anaweza kunywa maji. Kama huyo mtoto yuko kwenye kategori ya kunywa maji kuanzia miezi 7 kwenda juu. Kama hayuko kwenye hiyo kategori, unaweza kuendelea kumpa maziwa. Jambo lingine ambalo unaweza kufanya, kama ulimvisha nguo nyingi sana, unaweza kupunguza nguo, abakie na nguo zile ambazo ni nyepesi, alafu utakuwa umembeba. Lakini pia jambo lingine, unaweza kuchukua kitambaa ambacho kina maji fulani ya vuguvugu kamkanda sehemu ya kichwa kama joto ni kali zaidi, kama nilivyosema labda 37.8. Alafu ni vyema kuhakikisha kwamba unampeleka hospitali. Madaktari ndio wanajua kwamba hizi low grade fever au joto ambalo liko chini labda 38.3, chini ya hilo, mara nyingi paracetamol si ya muhimu sana kuweza kumpa mtoto. Kuna mazingira ambayo unaweza kumtengenezea mtoto akapunguza hilo joto. Japo kama limeendelea kuwa 38.2 muda mrefu, madaktari huwa wanashauri kuweza kumpa dawa. Kwa hiyo ni vyema kuweza kwenda hospitali na utaandikiwa dawa na daktari kiwango ambacho kinatakiwa, pamoja na kwamba kwenye box najua hapa limeandikwa kwamba Sijui unampa kiwango gani kwa umri gani. Kwa hiyo ni vyema kuweza kumpeleka hospitali kwanza, atafanyiwa vipimo, na vipimo atakaofanyiwa mara nyingi ya watoto ambao wadogo huwa wanafanyiwa full blood picture, itaonyesha pale kama kuna viashiria vya maambukizi ya virusi, labda ni bakteria au ni changamoto nyingine. Kwa watoto ambao labda amechoma chanjo, ndio unaweza kumpa paracetamol kulingana na kiwango ambacho kinatakiwa na uzito wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vyema kwamba unampeleka mtoto hospitali, anapimwa, akishapimwa anapewa dawa kulingana na shida yake. Wale wanaokimbilia antibiotics si washauri kabisa. Ni bora kabisa mtu akachagua chaguo hili kwa mtoto ambaye anachemka na anaona hospitali ni mbali na anatakiwa ampeleke hospitali. Kwa anaweza kumpa paracetamol akaenda hospitali. Lakini chaguo la antibiotic ni kosa kwa sababu hauna uhakika kama ni maambukizi ya bakteria ambayo inapelekea hiyo changamoto. Kwa nini nimesema kwamba hili chaguo ni bora, kwamba unaweza kumpa baadhi ya watoto lakini sio watoto wote, na watu shauri mara nyingi. Kwa mfano watoto ambao amechoma sindano kama nilivyosema ile DPT, baada ya kuchoma akawa amechemka, unaweza kumpa hichi kiwango kulingana na viwango kama unaelewa. Kama hujui basi muulize daktari pale kabla hujaondoka kwamba endapo ikitokea mtoto wangu amechoma hii chanjo na amechemka kupitiliza, nifanyaje? Kama nitampa paracetamol kiwango gani? Ili daktari aweze kukwambia, au kama atakwambia uweze kurudi, kushauri kwamba uweze kurudi mara baada ya kuweza kutoka kuchoma hiyo chanjo, au nesi wako atakuruhusu kwamba umpe kiwango hichi hichi na hichi kwa siku kadhaa. Mara nyingi paracetamol tunashauri kwamba iwe chini ya siku 3. Haihitajiki kuweza kutumia kwa kiwango cha siku nyingi, siku 5 6. Hii sio dawa, inapunguza tu homa. Na mwisho wa siku homa ni dalili na sio ugonjwa kama nilivyosema mara kwanza. Kama kuna sehemu umeshindwa kunielewa au hujanielewa, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana. Wengi wamekuwa wakiniuliza swali kuhusiana kwamba wanakuta mtoto ni mchanga, labda ana mwezi mmoja na miezi miwili, lakini choo hapati. Siku nzima amekaa hajapata choo, ila anakojoa vizuri, anajamba, wala hamna changamoto nyingine isipokuwa tu ni kwamba yeye choo hapati. Kama unajiuliza swali hilo, basi unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiliza video kuhusiana na kwamba sababu gani ambazo zinapelekea mtoto kutopata choo na je, ni kawaida au si kawaida. Karibu sana.